Tumerudi Masai, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo hapa Mbeya inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi, kama Watanzania tunalizungumziaje swala la uwakilishi sawa wa jinsia katika uongozi?
Huu mfumo Masai unajulikana kwa mfumo wa viti maalum, ulitengenezwa ili kuwa na usawa katika jinsia, usawa wa jinsia katika uongozi, na pia ili kuwapa nafasi wanawake pia katika uongozi wa siasa.
Ndio. Ndio.
Labda tuwaulize watu wa Mbeya, kwa nini kaka unafikiria kwamba katika uongozi hususan katika siasa hamna usawa?
Kwanza tukiangalia katika huo uongozi, kwa sababu gani huwa yani hawafanyi usawa katika jinsia? Mwanamke kwanza, yani inasemekana, yani wanavyochukulia kwa mwanamke yupo chini sana, yani yupo chini sana, sio sawa na mwanaume.
Ilichukuliwa kwamba mwanamke anabaki kuwa chini, mwanaume juu. Kwa hiyo wameweka mgawanyiko hapo.
Mungu alipokuwa anaumba alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakusema tuumbe mtu kwa jinsia ya kiume au ya kike. Kwa maana hiyo mwanamke ana haki pia, kwa sababu naye ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongoza kama mwanaume pia.
Katika kipindi cha zamani wale mababu zetu walipokuwa wanaishi, mwanamke hakuruhusiwa kwenye maamuzi ya aina yoyote, na ndio maana huo mfumo umekuja, lakini tunashukuru kwa kipindi kama hiki hapa ilianza. Kwanza mimi nishukuru katika shule ambayo nilikuwa nasoma, mimi nasoma shule ipo Tukuru. Ile shule kulitokea shirika la FAO ambalo lilianza kusupport, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa na dhana ya kwamba mwanamke hawezi kipindi tunasoma shule. Sasa ilikuja shirika la kwanza kusupport wale wanawake na wenyewe waingie kwenye masomo ya science. Lile shirika linaitwa FAO, sio kama mnawahi kulisikia. Lile shirika lilivyoingia pale ndo tulipoanza kuona sisi wenyewe kuona kwamba kumbe hata mwanamke anaweza, kwa sababu mnaingia wote kwenye maabara, mnafanya practical, watu mnatoka, mnafaulu, mnaenda vizuri sana.
Sasa wewe unaona, nyie mnaona kwamba huu uwakilishi sawa unaozungumziwa, huu uwakilishi sawa katika nchi yetu hususan katika uongozi wetu wote wa siasa upo kaka kule juu? Na kama haupo, wewe unaona kwa nini?
Mi nafikiri ukiritimba mkubwa wa nchi yetu hii ni wamama kuto kujiamini. Mpaka saizi baadhi ya wanawake wanajua labda akiingia kwenye siasa ataonekana yeye ni muhuni au ataonekana ni mtu wa ajabu sana kwenye jamii, wakati ni kitu ambacho sio kizuri kwa dunia saizi.
Na kama kawaida yetu wakati wa Zamandani tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Mfumo wa viti maalum bungeni ni mfumo ambao uliwekwa kwa misingi ya kisheria kwamba rais awe na mamlaka ya kuteua baadhi ya wabunge ambao si wa kuchaguliwa ili wawe wawakilishi wa wananchi katika bunge. Mfumo wa viti maalum unaendeshwa kwa kanuni na utaratibu uliowekwa kwamba rais anaweza kuteua wawakilishi wa wananchi kuwa wabunge kutokana na mapendekezo ama yeye mwenyewe akiona inafaa kwamba kuna nafasi ya uwakilishi inahitajika pale bungeni, basi anaweza kuteua wawakilishi hao. Kuwateua wanawake kuwa wawakilishi ni njia sahihi kwa sababu huko nyuma tuliona kwamba bungeni wanaume ndio walikuwa wakiwa wengi, wakiwa vinara au wakiwa wengi pale bungeni, na effect yake ni kwamba hakuna wa kuwazungumzia wanawake. Wanawake wana uwezo sawa na wanaume, na saa nyingine wanawake wanaweza kawa na uwezo zaidi ya wanaume. Tumeona kuna baadhi ya marais wameweza kutawala kwenye nchi zao kwa vizuri tu kuliko hata wanaume. Lakini vile vile tumeona bungeni kwamba kuna wanawake wana uwezo, na vile vile hata kwenye uchaguzi tumeona kina Anne Kilango na huyo Esther, Anne Kilango na Halima Mdee wamepambana na wanaume kwenye majimbo yao na wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo dhana ya kwamba wanawake hawawezi kushindana na wanaume si kweli. Ili kuleta uwiano kati ya wanaume na wanawake, ile 50-50 bungeni, basi iwepo ibara ambayo hata kama ni kwa namna yoyote ile, basi wabunge ambao watakuwa bungeni wachaguliwe kutoka kwa wanawake na wanaume.
Na ile ibara imeeleza wazi kwamba kila jimbo liwe na wagombea wawili, mgombea mwanaume na mgombea mwanamke, ambao hao watakuwa wanashindanishwa. Kwa upande wa wanawake watakuwa wanashindanishwa wanawake kwa wanawake kupitia vyama vyao vya siasa ama mgombea binafsi, lakini kwa upande wa wanaume hivyo hivyo kwamba wanaume nao washindanishwe wanaume kwa wanaume kama ilivyotokea kwa wenzetu Kenya.
Na hiyo ndio ilikuwepo Zama Ndani. Tuendelee na mada.
Tangia za ukoloni, enzi za ukoloni, wanawake walikuwa wako nyuma sana, na mpaka saizi bado wanajificha. Ana uwezo lakini yeye mwenyewe hajiamini, anakuwa tu bado anajificha ficha.
Yaani kwa mfumo tuliokuwa nao zamani wa kuwa wanawake chini ya wanaume, ile hali tukiendelea kuwateua kwamba viongozi fulani wateuliwe tu wa kike basi waingie kwenye ngazi fulani, bado tunarudi kule kule nyuma kwamba wao watajiona hawawezi, ila tu kuwezeshwa kama walivyokuwa zamani.
Kwa nini wao unafikiria wamechukua huo mfumo? Kwa nini wamechukua huo mfumo wa kuwateua wanawake katika viti maalum? Kwa nini wasingechukua labda wanaume wakateuliwa, ama wangechanganywa kwamba wanaume na wanawake wakateuliwa katika viti vya maalum? Kwa nini wamechukua wanawake hususan?
Yani ni njia tu ya kuwawezesha wanawake wajitambue kwamba, yani kuwezesha na wale ambao walikuwa hawawezi labda kuwa ambao wanaweza kaongoza, wajue kwamba mfano watakaoteuliwa wale kwamba wakiweza kuongoza basi na wale wengine wataona kwa vile fulani ameteuliwa na ameweza kuongoza, basi na mimi naweza nikafanya.
Mi naona alikuwa anatupa mwanga kwamba wanawake tujiamini. Yaani wale waliokuwa wamewachagua alikuwa amewaweka kwa ajili ya kuwakilisha kwamba na sisi tunaweza, kwa hiyo kupitia hao tujifunze na tujiamini. Si unamuona ana nani yule ana Makinda, spika wa bunge amesimama.
Mimi niseme kwamba ni kweli wanawake kuwateua kwa viti maalum sio sahihi kwa mawazo yangu.
Kwa nini sio sahihi?
Kwa kuwa binadamu ni sawa na wenyewe wanatakiwa waingie kwenye ulingo kama wanaume.
Si ladies first.
Sasa ukisema ladies first maana yake sasa
Ladies first.
Ladies first.
Ukisema hivyo maana yake kwamba tulishamrudisha tena kule kule alipokuwa. Sasa cha msingi mimi ninachoamini, kwa mfano mimi ni mwanasiasa kwa ujumla. Mimi ni mwanasiasa, ni mwanachadema na ni katibu wa jimbo la Rungwe Mashariki.
Okay.
Sisi kwenye chama chetu tunaelimisha, tunatoa elimu kwa mwanamke awe na uwezo wa kujiamini. Na ndio maana tunapoelimisha hakuna kikao ambacho tunafanya sisi kama chama tusimhusishe mwanamke. Hata tungekuwa tumehitaji wajumbe kadhaa, lazima wanawake na wenyewe wapigiwe hesabu yao.
Sawa. Sasa moja ya pendekezo katika rasimu mpya ya katiba ili katika ibara ya 113 ilisema kwamba wananchi hao, kutoka kwa wananchi, pendekezo la wananchi walisema hiki kipengele cha kuchaguliwa wanawake kwenye kuwa katika viti maalum kitolewe kwa sababu inaleta taarifa kwamba wanawake hawawezi mpaka wapendelewe. Jamani dada, kuna ukweli kweli kwamba wanawake hiki kipengele kitolewe?
Mimi naona kwamba kitolewe kwa sababu gani? Yani hapo rais atakuwa anapendelea yani wanawake, yani anapendelea tu kwa sababu anasema labda huyu hapa nimweke huku. Mimi naona kwamba vile yani atumie nguvu zake mwenyewe, yani kutafuta ile nafasi awe pale katika nili viti maalum, yani ile nafasi, yani atumie nguvu zake mwenyewe, yani ahamasishe watu kwamba mimi jamani nikishika nafasi hii naweza nikafanya hivi na hivi.
Kaka pale katikati.
Mimi naona kitoleo hicho kipengele kwa sababu gani? Hata ukiangalia hao waliochaguliwa na rais, yani wengi wao bungeni pale wanalala tu, yani hawatetei maslahi ya wananchi.
Wanaolala si wengi, lakini
yani wachache. Sasa mpaka pale nikiangalia wa vitu maalum anayefanya kazi na mkubali mia mia, mfano ni ile Esther Bulaya. Lakini wengi wao yani wanalala tu, wanasubiri tu posho, yani mawazo yao yapo kwenye mshahara sana, hawapo kimaslahi ya binadamu.
Jamani, kwanza tuulize kwa mnaweza mkajua kwamba yani kazi za hawa wabunge wa viti maalum ni kazi, wana kazi gani? Maana tunaweza kusema wanalala, kumbe wanalala kwa sababu jana walifanya kazi wakachoka sana. Hebu tuambie. Sisi tunawasingizia.
Kazi ya viti maalum, kazi kubwa ya kwanza kabisa ni kuwatetea jinsia ya kike akiwa bungeni.
Mimi kusikia
Hiyo ndo kazi kubwa. Yaani yeye anatakiwa awatetee wanawake akiwa wapi? Bungeni. Lakini bado tu akiteuliwa, wakifika bungeni, sijawahi kuona mbunge yote anayekuja kuhamasisha wanawake kwamba wanawake labda tufanye 1 2 3 ili tujikite na sisi tufike sehemu fulani. Wanafika kule kama alivyosema ndugu yangu, Wanafika kule, kitu cha kwanza ni kusubiria posho tu, wachukue posho waondoke.
Ng'ombe hapo.
Lakini laiti wangekuwa wanajitetea, waende wasimame jukwani, wapewe ruksa, wapewe fursa, waende pale. Akisimama jukwani anajua nini anachoenda kukifanya, kwa sababu anatoa ahadi kwanza. Zile ahadi lazima atekeleze, asipotekeleza anapigwa chini. Sasa kile cha kumchukua tu, wewe kaa hapa, hajatoa hajaongea kitu chochote kwamba naenda kufanya nini. Ndio maana hata asipofanya kitu hatuwezi tukamlaumu kwa sababu hakutuahidi kitu.
Okay, kaka pale naona umenyosha kidole.
Mi nafikiri wanawake kwanza wenyewe hawapendani wao kwa wao, sababu mwanamke mpaka leo hata ukimkuta ni dokta, mama mjamzito anaogopa kumkuta mwanamke mwenzie. Wanawake wenyewe wana roho mbaya sana, japokuwa sisi tunaona ni wazazi wetu, ila wenyewe hawajipendi kabisa. Unakuta hata mama ni mjamzito, lakini anafikiria bora nikute dokta wa kiume, sio mwanamke.
Mwanamke yani daima hata akiwa hata serikalini, yani hayupo tayari kumsaidia mwanamke mwenzie kupata ile nafasi aliyoipata yeye. Kwa hiyo kunakuwa na ukweli ndani yake anachokiongea kwamba ni kweli sisi wanawake kwa sehemu hiyo roho mbaya ipo.
Basi sasa hivi tuende kidogo kwenye break, naona kwamba mada imenoga hapa. Tukirudi tutaendelea na mada.
Nateremsha tu tunakuja.
Tumerudi kwa wale ambao wameingia sasa hivi, mada yetu inasemaje?
Mada yetu inasema kwamba kama Watanzania tunazungumziaje swala la uwakilishi sawa wa jinsia katika uongozi?
Ehe, tumeongea mambo mengi sana kabla tujaenda break. Sasa labda tungeuliza kuna njia gani mbadala ambayo ya kuwawezesha ama wanawake hawa wapate nao kushiriki katika uongozi tunaweza tukaitumia? Kijana, unaweza kufikiria kuna njia gani mbadala?
Unajua uteuzi ule wa viti maalum bado kuna hali fulani ya upendeleo. Mimi hapa kama ni kiongozi fulani wa chama, vikitokea viti maalum lazima nitampendelea mtu nayemfahamu kwamba fulani namjua yuko sehemu fulani, basi naweza bwana aingie nafasi hii fulani kwa sababu tu labda ndugu au rafiki yangu au tumesoma naye. Na hiyo nafasi za upendeleo za viti maalum, maana tunasema jinsia kuna vitu vya upendeleo na viti maalum. Viti maalum na wanaume nafikiri ni wawamo. Sasa tunazungumzia zaidi vitu vya upendeleo ambavyo havikuingizwa kwenye hiyo katiba. Mimi naona ni jambo la busara tu kwamba wanawake ili wapate waingizwe tu kwenye nafasi za kugombea kama wanaume wengine, wapambane, wapate nafasi za halali zile, hata wakienda bungeni pale watakuwa na uchungu hata kuongea.
Unajua mtu ukiweka hichi kitengo cha viti maalum afu namwambia simama, itakuwa ni ngumu. Tutoe kile kitengo cha viti maalum, kile kifungu. Kikishatoka wao wenyewe tunawaelimisha, na huku wao wale ambao watakuwa wamepata elimu wakienda kule watafanya vitu ambavyo vinatakiwa na wale wengine waendelee kuviona.
Wanaume bila shaka wako wengi ambao wanaweza kuongoza, hiyo ni obvious. Alafu wanawake bila shaka wako wachache, ndio maana wanatakiwa wawezeshwe. Sasa unaweza ukawawezesha kwa lazima, alafu baadaye ukawa na haribu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba unaweza ukapata viongozi nusu 50, nusu wanawake, nusu wanaume, lakini ukaacha wanaume walikuwa na uwezo kuongoza kuchukua nafasi za wanawake eti kwa sababu wanatakiwa iwe nusu kwa nusu kwa nusu, tukawa tunaharibu. Mimi nilikuwa nafikiri hivi kwamba kama wanawake wapo wenye uwezo basi wapewe nafasi za kuongoza.
Wanawake,
Ehe, kama wapo wenye uwezo wa kuongoza zile nafasi husika wapewe, lakini sasa sio 50 kwa 50 isiwepo, wawepo tu wale wenye uwezo waende.
Ndio maana mimi nimesema hivi, ili huu mpango labda uje ufanikiwe, usiende haraka. Ili uje ufanikiwe, serikali itoe elimu kwa wanawake, elimu ya kujiamini kwanza kabisa, elimu ya kujiamini. Wakishajiamini, yeye mwenyewe akisikia nafasi hii hapa anajitokeza. Kwa mfano mimi nichukulie kwenye jimbo langu kuna watiania 7, lakini sina hata mwanamke mmoja, na kila siku tunapita kila eneo, jamani, tunaomba majina yenu ambayo mnataka kugombea ubunge.
tatizo la wao kutokuwepo hata mmoja ni nini?
Ni kuto kujiamini ndio kitu tunachokisema
Lakini si mfumo dume. Kuna mtu hapa kaanza kusema kwamba mwanamume yuko juu, mwanamke yuko chini, mwanamke hana sauti.
Ni kweli, lakini
Unakuta mwanaume anakukataza.
Sasa hiyo muone kwamba amepandikiza kitu ndani yake hapo.
sisi ndo masteli
hapa. Hapana, mimi siwezi nikasema mfumo dume. Sisi mara zote kama nilivyosema tumetengeneza, kwa mfano kwenye chama chetu sisi tumetengeneza baraza la wanawake, lakini bado tu hata ungewahamasisha vipi waingie kwenye lile baraza, waende wao wenyewe wajifunze nini tunachokifanya, hawajitokezi.
Natumaini kwamba mmesikia wajumbe wetu kwa siku ya leo hapa Mbeya. Wamesema hiki kipengele kifutwe na wanawake wapewe elimu ya kujiamini.
jamii, ndio.
Inasemekana kwamba wanawake hawajiamini.
Na mwingine pale inasema wanawake hawapendani. Na siku moja mi naenda kwenye baa nikaagiza soda nikiwa na dada yangu, watu wanawake ndio walikuwa wahudumu.
Hawaji kuuliza kinywaji imeisha ama haijaisha, lakini nikienda na mwanaume mwenzangu kila saa chupa inatingishwa, naulizwa bado nilete ama nisiongeze? Sijui hata ni kwa nini.
Ndio hivyo, lakini kila kitu kinawezekana. Basi tuendeni kwenye breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili hapa hapa Mbeya.